الفاسقون. صدق الله العظيم.
Jazakallah Sheikh Ali, mwanafunzi mwenzetu ambaye anasoma jamia pia na Sheikh Said. Sasa Sheikh Said atakuja kutolea leo maudhui itakuwa ni kuhusiana na mambo ya shirki. Inshallah Sheikh Saidi Mtatuu atatolea mawaidha na tusikize vizuri inshallah. Tafadhali Sheikh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa mapenzi yake akatujalia sisi tukawa ni wenye kuhudhuria katika sehemu ya kusikiliza maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile sitosahau kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amekuja kutuletea nuru ya Uislamu, kisha kwa hiyo nuru tukawa ni wenye kuichukua, kisha wafaidike nayo, kisha waingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa ambao wataingia katika pepo yake. Ndugu zangu katika imani, katika darsa yetu ya sasa kwa muda huu mchache, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ikhlas katika maneno yetu na vitendo vyetu, ili tuweze kufaidika na yale ambayo tutayasema na kuyafanya inshallah. Ndugu zangu katika imani, maudhu ambayo nitaizungumza kama alivyotangulia kusema aliyenikaribisha kwamba tutazungumzia kuhusiana na jambo la shirki. Kutokana na muda ulivyo, shirki ni jambo ambalo ni pana sana. Wametunga vitabu wanachuoni ambavyo vinahusiana na mambo kama haya. Vitabu ni vingi sana na mijeledi mingi sana ambayo inahusiana na jambo hili la shirki. Lakini inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nitachukua kutokana na muda ulivyo yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniwafikisha ili tuweze kufahamishana na tuweze kuyafanyia kazi yale ambayo Tutayasema kwa haraka haraka, ndugu zangu katika imani, kwamba shirki ni kitu gani? Tukisema kwamba shirki ni jambo gani, kwanza inabidi tufahamu shirki, alafu kisha tuweze kuendelea na yale ambayo yanahusiana na jambo hili la shirki. Ndugu zangu, kwa tafsiri ya haraka haraka kwamba shirki ni kujalia pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mshirika, ni kujalia pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukajalia mshirika mwingine katika malezi yake, katika ibada zake na katika majina yake. Kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni Rabbul Alamin, ni mlezi wa viumbe vyote. Hakuna yeyote katika wanadamu au katika majini au katika malaika ambaye ana sifa hiyo ya kuweza kuwalea viumbe vyote katika ulimwengu huu, ikiwepo mwanadamu, majini wenyewe na vile vile na viumbe vyote, wanyama na wadudu na vyote vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba. Kwa hiyo yeye ndiyo mlezi mwendesha wa mambo yote hivi ambavyo ameviumba. Kwa hiyo basi, shirki ambayo tutaiangalia hapa ni shirki ambayo inahusiana na ibada, ndugu zangu katika imani, kwa sababu ndiyo shirki ambayo Waislamu ambao wanajiita Waislamu wameingia humo na wamezama kabisa. Kwani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufikishia ujumbe huu wa Uislamu, amekaa katika mji wa Makka miaka 13, anawalingania watu kuiacha shirki, anawalingania watu kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja ndiyo ambaye anastahiki kufanyiwa ibada yeye peke yake. Miaka 13, ndugu zangu katika imani, sio siku 13 wala saa 13 wala dakika 13 wala miezi 13, miaka 13 ameifanya kazi hiyo, kuwaondoa watu katika dimbwi la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shirki hii inaingia katika mambo mengi, kwa sababu ibada zimegawanyika katika sehemu nyingi sana, ikiwemo katika kuweka nadhiri, kuchinja, mtu akachinja kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaweka nadhiri kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mwenye kuogopa, akawa na ile hofu, sio ile hofu ambayo ni ya kawaida, kwa sababu mwanadamu ana hofu ambayo Mwenyezi Mungu amemwambia hiyo ya kawaida, sio shirki. Mathalan kuogopa labda mnyama asije akakudhuru, au unavuka barabara gari inakuja ukakimbia, hiyo hofu haingii katika shirki. Ni hofu ambayo ni tabii, ambayo haina ushirikina ndani yake. Hofu ambayo inazungumzwa mathalan ikawa labda ni sharifu fulani au shekhe fulani au mtu fulani kazikwa sehemu fulani, basi wewe ukawa unamuogopa, unaogopa hata ile kaburi yake, sema huyu alikuwa ni mtu hatari bwana, anaweza akanidhuru, mpaka inafikia ameshakufa tayari, ukawa unamuogopa hata huyo ambaye yuko katika kaburi lake. Hii ndio shirki ambayo inakatazwa katika kuogopa. Na vile vile na kutaraji. Mtu kutaraji, unatakiwa utarajie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kupenda vile vile, unatakiwa upende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mapenzi ya kawaida ya mwanadamu ambayo amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo haingii katika shiriki, na mengine mengi ambayo yanaingia katika mambo ya ibada. Ndugu zangu katika ibada, katika imani, shiriki imegawanyika katika sehemu mbili, lakini mimi nitazungumzia upande mmoja tu. Shiriki iko shiriki kubwa na shiriki ndogo. Mimi nitaenda moja moja katika shiriki kubwa, kwa sababu ndiyo ambayo inatuangamiza sisi Waislamu katika zama hizi. Shiriki hii, ndugu zangu katika imani, mtu akawa nayo inamtoa moja kwa moja mtu katika Uislamu, inamtoa mtu moja kwa moja katika mila ya Uislamu, akawa nayo mtu. Na sio hivyo tu, shiriki hii kubwa akawa nayo mtu, Inamfanya huyo mtu ambaye amefanya shirki hii aweze kukaa katika moto wa Jahannam milele na milele bila kutolewa katika moto. Wakati gani? Pindi ambapo atakuwa ni mwenye kufa hajatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na shirki hiyo ambayo alikuwa anaifanya, lakini akafanya kisha akafahamu au akaelezwa kwamba ushirikina ni jambo la hatari, linaangamiza nafsi yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaingizwa katika moto. Akafahamu, akarudi, akatubia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe, anamsamehe kabisa, kama atakuwa ni mwenye kutubia toba ambayo imetimiza masharti yote ambayo inafahamika. Kwa hiyo hatari ya shirki, ndugu zangu katika imani, kubwa, inamfanya mtu aweze kutoka katika Uislamu, na vile vile inamsababishia aliyefanya shirki hiyo aweze kukaa katika moto wa Jahannam bila kutoka. Hawezi akatoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu amebadilisha ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akaifanya kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada zote zile ambazo zinahitajika afanyiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, akaifanya kwa ajili ya asiyekuwa Allah, basi huyu mtu moja kwa moja atakuwa amejiingiza katika shirki ambayo ni kubwa, na asipotubia akafa nayo, basi huyu moja kwa moja yeye atakuwa ni mwenye kukaa katika Jahannam bila kutoka, hatoki kabisa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu katika imani, atunusuru sisi na ndugu zetu katika jambo hili la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema kwamba ni kubadilisha ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo anastahili afanyiwe yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukafanya kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, mtu kuomba dua, anatakiwa muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiomba muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukichinja kama tulivyosema, uchinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukiweka nadhiri weka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukaenda kinyume ukachinja kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kaburi au kwenye mzimu wa aina yoyote ule, kwenye mawe au kwenye miti, kama tunavyoshuhudia walio wengi wanafanya mambo kama haya, basi utakuwa umefanya ibada hiyo ya kuchinja, kwa sababu kuchinja ni ibada, anatakiwa afanyiwe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umebadilisha ibada hiyo ya kumfanyia Mwenyezi Mungu kufanyia kitu kingine, basi wewe utakuwa umeingia katika washirikina, na usipotubia, kama tulivyosema kwamba ni moja kwa moja wewe unakuwa katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, watu wengi hivi leo wanaingia katika ushirikina huu, wengine pasina kujua, wengine wanafahamu lakini wakaziba masikio yao ili wasisikie yale ambayo yanasemwa, waendelee na ushirikina wao kutokana na yale ambayo wamekusudia wenyewe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kwa ajili ya kumwabudu yeye, na wale ambao wamejifanyia waungu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaona kwamba wao ndio wanafaidika na waungu hao waliojitengenezea. Jambo hilo haliwezekani. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wayabuduna min duni llah ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haula shufa'auna 'inda Allah. Anasema kwamba na wanamwabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaabudu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena vile ambavyo wanaviabudu havidhuru, havina madhara aina yote kwa wao, wala hawana vile vile manufaa aina yote katika mambo yao. Wakiambiwa kwa nini wafanya hivyo, basi wao wanasema kwamba hawa ni waombezi kwetu sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wanatuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba tunawaomba wao moja kwa moja, tunawaomba wao waweze kutufikishia maombi yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado hawajatoka katika ushirikina, bado wako ndani ya ushirikina, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hana wasita wa aina yoyote. Ukitaka kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe moja kwa moja, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an Kwamba anamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi watakapokuuliza waja wangu, hakika ya mimi niko karibu sana kujibu maombi ya mwenye kuomba pindi anapoomba. Pale atakapoomba tu mimi namjibu. Mimi namjibu moja kwa moja. Lakini sharti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasemaje? Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwamba sharti ni kwamba wao waniitikie mimi katika yale niliyowaambia wayafanye, waniitikie wayafanye, na vile vile waniamini mimi kikweli kweli, basi huenda wao wakawa ni katika wale wenye kuongoka. Kwa hiyo ndugu zangu, haina haja ya sisi wanadamu ambao tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukawa ni Waislamu alhamdulillah, tukawa tunajitafutia miungu wengine ambao hawana manufaa yoyote kwetu sisi wala madhara yoyote kwetu sisi, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio ambaye analeta madhara na vile vile ndio ambaye analeta manufaa kwetu sisi. Kwa hiyo wakiambiwa hivyo wanasema hawa sisi hatuwaombi isipokuwa wao wanafanya nini? Wanatuombea sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuyapata yale ambayo tunayataka. Ndugu zangu katika imani, tuangalie kwamba watu walikuwa wanajitahidi katika kuwatengeneza watoto wao katika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile na kuwatahadharisha vile vile na jambo la kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia maneno ya Luqman, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayanukuu, anasema kwamba wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Anasema kwamba kumbuka ya Muhammad pale ambapo aliposema Luqmani kumwambia mtoto wake, wakati anamwambia maneno hayo anampa waadhi mtoto wake, anamuhusia mtoto wake, anamwambia nini? Akamwambia, ewe mtoto wangu, ewe mtoto wangu. Akasema kwamba usimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, usije ikatokea hata siku moja unamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakika ya shirki ni dhulma iliyo kubwa sana. Shirki, ndugu zangu katika imani, ni dhulma kubwa. Dhulma vipi? Dhulma kwa upande zote mbili. Dhulma unamdhulumu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu gani? Kwa sababu katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada ambayo anastahili afanyiwe yeye, umemdhulumu Mwenyezi Mungu ile sifa yake, haki yake ya kuabudiwa yeye, ukaichukua hiyo haki ukampa mwingine. Hii ni dhulma, ni dhulma ndugu zangu katika imani. Haki ambayo anastahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apewe, ukaiondosha ukampa kitu kingine au mtu mwingine. Hii ni dhulma kubwa kwa upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumemdhulumu. Alafu vile vile utakuwa umejidhulumu wewe mwenyewe. Kwa sababu gani? Utakuwa umejitia katika janga ambalo huwezi ukaja ukatolewa katika moto wa Jahannam, utakuwa umekaa milele na milele bila kutoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetekeleza ibada ambayo angetakiwa afanyiwe Mwenyezi Mungu, ukafanyia asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, inabidi tufahamu kwamba makafiri wale ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihangaika nao kuelekeza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyo safi, iliyotakasika, isiyokuwa na ushirikina ndani yake, na maswahaba wake Mwenyezi Mungu awaradhi nao, ndio hao hao ukiangalia sifa walizokuwa nazo na sifa ambazo waliokuwa nazo washirikina wa hivi leo, unaona ni kama kitu kimoja. Kwa sababu gani? Wao wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anawalingania, alikuwa anawalingania kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini masuala mengine kwamba ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, ni nani aliyetuumba sisi, ni nani ambaye anateremsha mvua, ni nani ambaye anapangilia mambo yetu katika ulimwengu huu, Walikuwa wanakubali kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kufanya mambo hayo. Walikuwa wanayakubali kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ametuumba sisi. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye yeye anapangilia mambo yetu. Lakini jambo likawa gumu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, waache masanamu waliokuwa wanaabudu. Mwenyezi Mungu anatuambia, anamwambia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Ikiwa wewe Muhammad utawauliza hao washirikina hao, ukiwauliza ni nani aliyewaumba wao, watasema kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna wasiwasi kabisa. Aya nyingine anasema kwamba wa in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar la yaquluna Allah. Ikiwa utawauliza ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, ni nani ambaye amedhalilisha jua na mwezi, jua likawa linatoka upande wa mashariki linaenda magharibi, mwezi ukawa unatoka haubadilishi mwezi kutoka upande wa kusini kwenda kaskazini, unaenda sehemu ile ile aliyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lile ule mwanga wake, joto lake lile Mwenyezi Mungu alivyolikadiria ni vile vile, haliwezi likabadilisha. Ni nani aliyefanya mambo haya yote? Watakwambia kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna wasiwasi. Kama walivyo washirikina wa hivi leo, ukimwambia ni nani aliyekuumba, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani aliyeleta mvua? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani ameumba mbingu na ardhi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu, kila kitu wanazungumza namna hiyo. Wanajua haya yote kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ameyafanya haya. Lakini pamoja na kusema hivyo, wakawa wako mbali na kuacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Wakawa na miungu yao ya riziki iko pembeni, wakiwa wanahitaji riziki wanaenda kwenye hiyo miungu wanaiomba. Wakiwa wanahitaji kuoa wanaenda katika miungu waliyoweka kwa ajili ya kuoa, wanaenda wanawaomba miungu hao. Amekosa mtoto, labda Mwenyezi Mungu amempa mtihani mtu amekaa muda mwingi hajapata mtoto, basi wanaenda katika masanamu walioyatengeneza kwa ajili ya kuomba watoto, wanaenda kuomba kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wameangamia kutokana na hayo. Lakini ukiangalia hivyo, ndugu zangu katika imani, sifa hiyo waliokuwa nayo hawa mabwana na watu walio hivi sasa ambao ni washirikina, sifa zao ni zile zile. Mtu anasema mimi Muislamu, anaingia msikitini, anaswali, anasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hakika ni wewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye tunakuabudu na ni wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Lakini pamoja na hivyo na hirizi yake ameweka pembeni hapa. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya macho, kwa ajili ya riziki, kwa ajili ya kadha wa kadha. Lakini anamshuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine anayeabudiwa isipokuwa wewe, na hakuna mwingine anayetakiwa msaada isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mungu wake. Huyu na yule aliyepita wakati wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake, Mwenyezi Mungu awaradhi, ana utofauti gani? Kuna utofauti ndugu zangu katika imani. Huyu anaingia msikitini, labda utofauti, huyu anaingia msikitini anadanganya hapa, yule alikuwa aingia msikitini. Ndugu zangu katika imani, sasa shiriki kama tulivyosema kwamba ziko aina nyingi sana. Kuna sehemu ndogo ndogo ambazo nimezichukua ili tuende kutokana na wakati wetu. Tuangalie sehemu ndogo katika shiriki. Moja miongoni mwa shiriki ni mtu kudai ujuzi wa mambo yaliyofichikana. Mtu anadai kwamba yeye anajua mambo yaliyofichikana, mambo yaliyoko mbele ambayo bado hayajatokea na ambayo yameshapita, hajaonwa na watu, yeye anayaona tu. Kwa hiyo mtu wa namna hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba hakuna yeyote ambaye anajua mambo ya siri isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amewatoa, amewaingiza katika wale ambao atawafahamisha wajue mambo yaliyofichikana. Mwenyezi Mungu anasema kwamba kul, sema ya Muhammad, La ya'lam man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, kwamba sema hakuna yeyote aliyoko katika mbingu na katika ardhi anayejua mambo ya siri, mambo yaliyofichikana isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba alimul ghaib fala yudhihiru ala ghaibihi ahada, yeye ndiyo mjuzi wa mambo yaliyofichikana na hamdhihirishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yake yaliyofichikana yoyote, illa man irtada, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemridhia kwamba amfahamishe mambo hayo yaliyofichikana aweze kuambia wale ambao hawajui. Tena katika watu gani? Min rasul, katika mitume yake. Kwa hiyo ndugu zangu, ikatokea mtu wa kawaida ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamtaja kwamba anajua mambo ya ghaib, akazungumza kwamba mimi najua ambayo yatakuja mbele, tena mambo ambayo yanahusiana na mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama wanavyotokea hivi leo, utakuta mtu anasema kwamba kiama kimebaki muda fulani. Kiama anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na mambo mengine kwamba wewe bwana, wewe utapata tatizo fulani, wewe unajua matatizo hayo, je, ya kwako unayajua? Hajui chochote. Kwa hiyo anayejua mambo yaliyofichikana, ndugu zangu kiimani, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mitume yake. Mitume akiwachanganya mitume ambao wamewatuma katika ardhi hii, na akiwa ni Jibril alayhi salam ambaye ni mtume ambaye alikuwa anatumwa kuja kuleta ujumbe kwa mitume wake katika ardhi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika mambo ambayo mfano mmoja tu ambaye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alidhihirishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo ambalo katika mambo yaliyofichikana ni pale alipokuwa amepita mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika makaburi mawili, akawaambia masahaba kwamba watu waliozikwa katika makaburi haya mawili wanaadhibiwa. Hawaadhibiwi kwa mambo makubwa sana, ni mambo ambayo ni mepesi, kwa maana ni mepesi kuyaepuka. Asema huyu mmoja hapa anaadhibiwa kwa sababu yeye alikuwa si mwenye kujistiri na zile cheche za haja ndogo wakati anajisaidia. Na vile vile huyu wa pili katika kaburi hili anaadhibiwa kutokana na kwamba yeye alikuwa anatembea kwa ajili ya kufitinisha watu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafahamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata elimu sisi ambao tuko nyuma yake, tuweze kufahamu kwamba mambo haya hayafai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfahamisha mtume wake katika mambo yaliyofichikana kwa ajili ya kutuelimisha sisi. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo yeyote yule ambaye atadai kwamba anajua mambo yaliyofichikana kwa njia ya aina yoyote ile, kinyume na hawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewavua katika mitume yake, basi tujue kwamba yeye ni mwongo na vile vile ameingia katika ukafiri moja kwa moja. Huyu atakuwa ameingia katika ukafiri. Haina maana kwamba yule aliyedai mambo ya ghaib, mambo yaliyofichikana peke yake ndio atakuwa amekufuru, pamoja na yule ambaye amemwendea akaenda akamuuliza mambo hayo, au asimuulize, akafika akakaa akaanza kutajiwa na yule aliyeenda ambaye anajidai kwamba anajua mambo yaliyofichikana. Hawa wote wanaingia katika kundi moja. Kwani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, Mwenyezi Mungu aradhi naye, anasema kwamba man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambaye atamwendea mchawi, mtu ambaye anajidai kwamba yeye anajua mambo yaliyofichikana, akaenda akamuuliza katika jambo lolote na akamsadikisha katika yale aliyoambiwa kwamba we bwana kadha kadha kadha, akasema ni kweli kabisa, basi anasema kwamba huyu mtu Atakuwa amekufuru yote yaliyoteremshwa juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umekufuru yote yaliyoteremshwa juu ya nani? Ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana wewe Uislamu utakuwa umeukufuru moja kwa moja, Qur'ani utakuwa umeikufuru moja kwa moja, na utume wake vile vile utakuwa umeukufuru moja kwa moja. Sasa utakuwa umebakia katika nini, ndugu zangu katika imani? Kwa maana kwamba wewe huna Uislamu, umo katika ukafiri moja kwa moja. Hii ni hatari ambayo ni kubwa, ndugu zangu katika imani. Wallahi ni janga ambalo ni kubwa sana, ambalo limetuvaa sisi Waislamu walio wengi. Utakuta Muislamu kabisa, lakini utakuta yumo katika mambo kama hayo. Hii ni hatari ambayo ni kubwa sana, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo inatakikana Muislamu ajiepushe sana na mambo haya ili asije kaingia katika hatari hii ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama vile tunavyofahamu kwamba kuna watu wanaomba maiti waliokufa, wanaenda kwenye makaburi wanaomba, kinyume na alivyoamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tumeamrishwa kwamba tuende katika makaburi. Tukishaenda pale, kwanza kwenda katika kuyatembelea makaburi hayo ni waadhi kwetu sisi, ni mawaidha makubwa kwetu sisi kwamba wenzetu ndio wameshaondoka, na mimi kuna siku nitapita katika sehemu kama hii na nitafukiwa katika makaburi kama haya. Unapata waadhi, mawaidha unayapata, mazingatio. Lakini kinyume na hivyo, mtu anaenda pale anawaomba wale waliokufa, waliofukiwa pale, tena wale ambao wanahitaji msaada kwetu sisi kuwaombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi tunafanya kinyume, tunaenda tunawaomba wao. Allahu Akbar. Huu ni mtihani ambao ni mzito sana, ndugu zangu katika imani. Tunawaomba waliokufa badala ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa wewe ambao unaenda kuzuru makaburi umfanyie hisani yule unaenda kumzuru, kumwombea dua yeye, si kumwomba yeye, au si kuomba kwamba kumwomba yeye aweze kukufikishia dua zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, wewe unatakiwa uweze kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uweze kumwombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uweze kumwombea rehma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu aweze kumweka katika sehemu ambayo ni ya starehe ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu wamefanya kinyume chake. Badala ya kufanya yale yaliyoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kinyume, wakayaacha yale yaliyoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakayafanya yale ambao wao wenyewe wameamua, walioamrishwa na Ibilisi la'natullahi alayhi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ni miongoni tu mwa mambo ambayo watu wanayafanya katika wakiendea makaburi, pindi wanapoenda wakawa ni wenye kuwaomba wale ambao wameingizwa katika yale makaburi na wakawa wamezikwa katika sehemu hiyo, na mambo mengi sana ambayo tunayafahamu katika miji yetu. Nadhani sisi tunajua sana kwamba mambo ambayo yanafanywa na watu wasiojua kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mengi, ni mengi, ni mengi mno, ndugu zangu katika imani, na mengine ni ya hatari sana. Kwa hiyo inatakiwa kila Muislamu aweze kuyafahamu haya na aweze kuwatahadharisha na wengine ambao wanaingia katika sehemu kama hii. Na inatokea ndugu zangu, kama tunavyofahamu kwamba dawa yoyote lazima ipatikane wapinzani ambao wanapinga. Hiyo ni lazima. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipingwa, na sio yeye tu, mitume wote waliokuja kina Ibrahim alayhi salam walipingwa mpaka na baba yake. Wote mitume waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wa kwanza Nuh alayhi salam, alipotumwa kuwaondoa watu katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, walipoingia katika dimbwi la kumshirikisha, basi akapata upinzani wa hali ya juu sana. Majina makubwa makubwa mabaya akapachikwa yeye. Kwa sababu ya nini? Ya kuamrisha watu wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwakataza kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanatokea kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba alivyokuwa Nuhu alayhi salam anafanya kazi, basi wakataza watu katika kutokuabudu masanamu yale waliojiwekea. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wanasema waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'a wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Wale watu wakubwa katika ule mji walipoona Nuhu alayhi salam Anawakataza kuyaabudu masanamu hayo waliokuwa wameyachonga ya wale watu wema waliokuwa watu wema nyuma. Wakawa baadaye Ibilisi akawashawishi mpaka wakatengeneza masanamu ya wale watu waliokuwa wema. Basi Nuhu alipokuja kuwakataza, basi wale watu wa mji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanukuu anasema kwamba wakasema kuambia wale watu, wakaambiwa kwamba jamani, msiache miungu yenu mliokuwa mnaiabudu. Huyu Nuhu anazungumza mambo ya kwamba Mungu mmoja, mwache kuabudu miungu yetu, msiache. Tena akataja miungu wenyewe, jamani, msiache miungu yenu, msimwache nani Wadda, ambao ni katika majina ya wale ambao walikuwa ni watu wema, wala Suaa wala Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, msiache kuabudu miungu hawa jamani, endeleeni kuabudu. Huyu mwacheni, tuna maneno yake tu, mwenda wazimu huyu. Na hivi leo ndugu zangu kiimani, maneno kama haya yanapatikana ndani ya Waislamu. Allahu Akbar. Anatamka mtu la ilaha illa Allah, ambaye ndio tauhidi yenyewe, alafu akaja mtu kumkataza kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuta maneno yanapelekwa mabaya kabisa na watu, kwa sababu yeye anakubalika na anafahamika, basi utakuta anawapampu wale watu, wanakuwa ni adui yako moja kwa moja kwa yule ambaye anawakataza watu kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu kiimani, tunatakiwa kwanza sisi wenyewe tuweze kufahamu vitu kama hivi, tumtakase Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zetu, na kisha tuweze kuwafikishia wale ambao wamo katika dimbwi hili la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema kwamba muda wenyewe ndio unakimbia hivyo, lakini tutajitahidi kufanya haraka haraka ili angalau tuweze kufikia pale ambapo nimekusudia. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwamba tumuombe yeye na wala tusije tukaomba kingine kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, au tukihitaji msaada tutake msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tusihitaji msaada kwa yeyote isipokuwa kama ni kutaka msaada kwa binadamu, ni ule msaada ambaye binadamu anauweza. Ukisema kuacha kuomba msaada kwa asiyekuwa Allah ni katika yale mambo ambayo hakuna yeyote ambaye anaweza akatoa msaada huu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, msaada ambao unatakiwa wewe muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una maradhi, unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu naomba uniponye. Na si kwamba naomba uniponye ukakaa, hapana, tafuta sababu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuambia hiyo ndio sababu ya kupona, kwa maana kwamba kutafuta dawa, dawa ambayo ni ya halali ukaitafuta, unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu anajalia sababu hiyo ikawa ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama jambo la kawaida, bwana sina riali 100, bwana nisaidie bwana, kesho kutwa nitakurudishia. Haya ni mambo ya kawaida ya wanadamu ambao tunasaidiana. Au bwana gari langu limeshindwa kuwaka, bwana naomba msaada, msukume bwana. Haya ni mambo ya kawaida ambayo mwanadamu ana uwezo nayo. Ni yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu hana, binadamu hana uwezo nao, ukapeleka kwa binadamu. Haya ni mambo ambayo yanakuwa ndio ushirikina. Wewe una madhambi unaelekea kwa binadamu au katika kaburi la sharifu fulani, ninakuomba wewe sharifu, nisamehe madhambi yangu au nifikishie maombi haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio ushirikina. Kusamehe madhambi ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio binadamu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo inatakikana sisi Waislamu tuweze kuyafahamu, na tukishafahamu hivyo basi utakuta sisi tunasalimika. Ndugu zangu katika imani, hebu tuangalie aya mbili tatu ambazo zinatufahamisha hatari ya shirki. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba yule mtu ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha akafa na shiriki hiyo, basi Mwenyezi Mungu hamsamehi madhambi yake abadan. Mwenyezi Mungu hamsamehi kabisa madhambi yake. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asamehi madhambi ya kushirikishwa kwayo, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yasiyokuwa hayo.
Aya hii ndugu zangu katika imani ina maana gani? Kwamba mtu akawa ni mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uhai wake, akafa na hiyo shirki hajatubia, Mwenyezi Mungu anasema kwamba huyu mtu mimi simsamehe kabisa, moja kwa moja huyu anaingia katika moto. Anasema Mwenyezi Mungu nasamehe madhambi mengine yasiyokuwa shiriki. Ina maana kwamba mtu anaweza akafa na dhambi isiyokuwa shiriki kwa matashi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yeye kutaka anaweza akamsamehe mtu huyo na akaingia katika pepo, lakini sio shirki. Hakuna kitu kama hicho. Na sio hivyo tu, akatupa habari ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika yeye ameiharamisha pepo kwa yule mtu ambaye ni mshirikina, na hakika huyo mtu atakuwa ni mwenye kukaa katika moto wa Jahannam milele na milele, hawezi kutoka. Anasema kwamba innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika jambo lilivyo, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo yake. Mwenyezi Mungu ameharamisha pepo kwa huyu mtu, hawezi kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mafikio yake huyu mtu itakuwa ni motoni, na hawana wale waliodhulumu wenye kuwanusuru. Dhulma kubwa, hakuna dhulma kubwa ndugu zangu katika imani kama kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotangulia kusema, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirki ni dhulma ambayo ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawezi akawa ni mwenye kufanya nini? Hawezi yeye akawa ni mwenye kumuingiza mtu ambaye amemshirikisha yeye, ameharamisha pepo kwa huyu mtu ambaye amefanya shirki. Na sio hivyo tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha ya kwamba mtu ambaye ameingia katika shirki, basi Mwenyezi Mungu anapomosha amali zake zote, kwa maana amali zake zote zinaharibika alizozifanya miaka yote ya uhai wake, zote amali zinapomoka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba walau ashraku lahabitu anhum ma kanu ya'malun, kwamba anasema kwamba lau wangeshirikisha hawa mitume, Allahu akbar, mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lau wangefanya ushirikina, basi yangepomoka yale yote walioyafanya, yangeharibika, yangebatilika yote waliokuwa wameyafanya kabla ya hapo. Na akaendelea Mwenyezi Mungu aya nyingine anasema kwamba walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hakika umefunuliwa juu yako wewe Muhammad na kwa wale waliokuwa kabla yako. Jambo gani? Kwamba la in ashrakta, ikiwa utashirikisha wewe Muhammad ukafanya shirki, basi matendo yako yote yangefanya nini? Yangepomoka, yangeharibika, na kisha unakuwa ni katika wale waliopata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, mimi na wewe ndugu yangu katika imani, mimi na wewe tutaenda wapi kwa maneno haya? Inakuwa ni hatari kubwa sana. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ala unabbiukum bi akbar kabair, je, nisiwafahamisheni katika madhambi yaliyo makubwa? Qulna bala ya Rasulullah. Asema, wakasema kwa nini wewe mtume wa Mwenyezi Mungu situambie, tuambie. Akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ishraku billah wa uququl walidain, asema kwamba ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwafanyia uovu wazazi wawili. Haya ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Hadithi inaendelea katika yale ambayo yametajwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mambo kama haya ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hatari sana, ni hatari sana. Ukishaingia katika shirki ujue kwamba wewe kwanza umeshapomoka, una lolote, Uislamu huna. Na kama Uislamu huna, kwa maana kwamba na matendo uliyoyafanya huna, yameshafutika, umefuta kabisa moja kwa moja. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunusuru na jambo la shirki, ndugu zangu katika imani. Kwa kumalizia, hebu tuangalie kwa uchache kwamba je, shirki tumeikataza au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza shirki, kwamba watu wasimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wafanye nini? Wafanye nini sasa? Watu wana matatizo mengi, watu wanaumwa, watu wanakuwa na haja mbalimbali ambazo wanazihitajia. Wafanye nini? Ndugu zangu katika imani, Usiwe na wasiwasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema kwamba waqala rabbukum ud'uni astajibu lakum, anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na anasema Mola wenu niombeni mimi nitawajibuni. Mwenyezi Mungu ameshasema kwamba niombeni nitawajibu. Sasa jamani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia kwamba tumuombe, na yeye ameshachukua dhima ya kutujibu katika yale ambayo tunamuomba. Sasa kwa nini tusielekee moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu ambaye anatuita kwamba tumuombe? Yaani itokee tu katika hali ya binadamu kawaida, itokee mtu katika sisi akasema jamani, mimi nagawa pesa, kila atakayepita kwangu nampa milioni 10. Kuna mtu atabaki? Hakuna atakayebaki ila yule ambaye hajasikia. Lazima tutaenda wote. Kwa sababu gani? Ametuita yeye mwenyewe. Sasa kwa nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tusikimbilie, ndugu zangu katika imani, kwamba tumuombe yeye, na yeye ameshachukua jukumu la kutujibu katika yale ambayo tunayataka, lolote ambalo unamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kheri anakupa. Kwa hiyo katika kuacha shirki, ndugu zangu katika imani, mathalan hatuwezi tukayataja mambo yote ambayo yanahitajika kwetu sisi, lakini kama tulivyosema kwamba ukihitaji kuomba rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia pindi jambo linapokuwa ni gumu, dua zimewekwa katika vitabu vingi, ndugu zangu katika imani. Kuna vijitabu hata sasa hivi nilikuwa naviangalia viko Taibati hapa vidogo vidogo, vingi vinaelezea kuhusiana na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vingi kabisa. Vingine vimefasiriwa kwa lugha za Kiingereza, lugha za Kiswahili, kwa maana kila mtu anaweza akasoma. Sasa jambo likawa ni gumu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza akasema kwamba mtu jambo likawa ni gumu ataomba dua gani? Anasema Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazna idha shi'ta sahla. Mwenyezi Mungu, anasema ewe Mwenyezi Mungu, hakika ewe Mwenyezi Mungu hakuna jambo jepesi isipokuwa lile ambalo umelifanya kuwa ni jepesi. Na vile vile ewe Mwenyezi Mungu unajalia jambo lile ambalo ni zito unalifanya kuwa ni jepesi. Unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unarudia rudia maneno kama haya, Mwenyezi Mungu anakupitishia mambo yako yanakuwa ni mepesi. Kwa nini ukajiingiza katika dimbwi ambalo linakuzamisha moja kwa moja? Kwa hiyo unarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe angalia hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawakinga wajukuu zake Hassan na Hussein. Anawakinga na vijicho na hasad na mambo mbalimbali. Hizi ni dua ambazo zimo katika vitabu hivi, ndugu zangu katika imani. Katika vitabu hivi vipo, na inatakiwa sisi Waislamu tusome vitu kama hivi, badala ya kukimbilia katika mambo ya kutuangamiza, tukimbilie katika vitu kama hivi. Na sio hivyo tu, katika kumfukuza sheitani katika nyumba yako zipo adhkari ambazo zimekuja nyingi. Kusoma sura Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anaitunza nyumba yako kutokana na sheitani, hawezi akaingia katika nyumba hiyo. Na sisi alhamdulillah takriban wote tunajua kusoma Qur'an, kinga ambayo inahitajika. Haina haja mtu kwenda kuchukua sijui mamiti gani, sijui mtu ameandika vitu vya ajabu ajabu, unavalishwa katika mwili wako unaondoka nayo uchafu. Wakati mwingine washirikina hawa walivyokuwa wanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kumtisha shetani, mpaka inafikia wanachukua maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'ani wanaandika katika hirizi hiyo, mtu anawekewa, anaingia chooni nayo na kila uchafu anafanya nayo. Ni hatari kubwa ndugu zangu katika imani. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhkari ziko nyingi, Kuna adhkari za asubuhi na jioni, kuna adhkari ambazo za kusoma wakati wa swala, umemaliza swala, kama swala ya asubuhi na swala ya magharibi unasoma mara tatu tatu, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, ayatul kursi. Ni sura ambazo tunafahamu wote, ndio kinga zetu hizo, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ziteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufahamishwa ili aweze kujikinga na mashaitani na mabalaa mbalimbali. Mara tatu tatu asubuhi, swala ya asubuhi, baada ya swala ya asubuhi mara tatu tatu baada ya swala ya magharibi, baada ya swala ya Isha, swala ya dhuhuri na alasr unasoma mara moja moja. Hivi ni vitu ambavyo vinatukinga sina mabalaa mengi ndugu zangu katika imani. Lakini utakuta Waislamu Vitu wanavyo, silaha wanazo, lakini wanashindwa kuzitumia silaha hizo. Utakuta mtu anakimbilia katika mambo ya ajabu, mi bwana mambo yangu magumu, kumbe wewe unayafanya wewe ni magumu. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujibu katika hayo ambayo unayahitaji. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kutokana na muda ulivyokimbia, kwa haya ambayo tumeyazungumza, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanaifanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asije akatujalia tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanamshirikisha yeye, tukaingia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo mtu akiingia hawezi akatoka katika moto huu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe tuweze kuyafanyia haya kazi ambayo tumeyazungumza kwa ufupi na kuelekeza na wale wengine ambao hawakuhudhuria pamoja na familia zetu na wale ambao watakuwa wako mbele yetu inshallah. Niishie hapa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan ya rabbil alamin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.